وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا وسعة في أرزاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد, tumeelezea madarasa mawili yaliyopita namna ya kulea. Yale maelezo yote ni masala ya kukufundisha wewe, kuweza kukusaidia, kukukumbusha namna gani tutaweza kulea malezi ambayo kwamba asa tutarajie. Ni kutarajia, ujue bidii yako sivyo itakavyokumfanya yule mtoto awe vile utakavyo wewe, lakini ma ala rasuli illa balagh. Musa alilelewa na Firauni akawa mtume. Musa Samiri alilelewa na Jibirili akawa nani? Shetani. Kwa hiyo wewe ni lako kulea, ni juu yako. Seme watoto ukilea usilee bwana Mwenyezi Mungu, la la la, wewe ni jukumu lako. Wewe lazima usimamishe lile lako wewe. Aqilha watawakkal. Mtume swalla sallam asema mfunge kisha utawakali. Sio usome Ayatul Kursi wala yaudu hifdhuhuma wala aliyul azim, gari umeliata milango wazi, useme Mwenyezi Mungu huko atalihifadhi. Utakwambia wewe mwenyewe hukujihifadhi. Funga kisha mwatie Mungu. Amini baada ya kufunga, amini kinga ya Mungu mbora kuliko ile kufulu ulotia wewe dukani. Lakini sio wewe uamini Mungu tu uate milango wazi, tutakwambia umekosea. Aqilha, ndio Mtume akamwambia ule sahaba, aqilha, mfunge hoyo ngamia, watawakkal, kisha umwatie Mungu, ya Rabbi nilindie ngamia wangu. Kwa hiyo wewe mlee mtoto wako kisha umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi niafikie katika malezi niliyoyalea. Leo tuko hapa hapa kwa mtoto, lakini tunataka nikuelezee ni mambo gani wewe ni lazima umfanyie mtoto wako. Mbali na malezi, lakini kuna majukumu ambayo kwamba wewe watakiwa. Ile ni ndia namna gani ukifanya namna hii ndio utakuwa umelea. Sasa haya ni majukumu kwa yule ambaye kwamba yeye aona kuwa mtoto ni neema. Mtoto ni neema, na kuwa mtoto ni neema, na kila neema yatakaichungwe, uitunge uzuri ile neema. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim ala shukri al-ilahi fa innal ilaha sari'an niqam. Ukiwa kwenye neema siku zote itunge ile neema. Fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am, maasia ni moja katika sababu kubwa ya kupokonywa neema. Kafarat bi an'amillah faadhaqahumullahu libasa al-khawfi wal-ju'. Kile kitongoji kilokufuru neema ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu aliwaonda akawapa mtihani, akawapa mitihani ya mambo mawili, na hii ndio mitihani iliyoenea siku hizi ulimwenguni, libasa al-khawfi wal-ju'i.
Kila mmoja hamwamini mwenzake, kila mmoja humcha mwenzake. Waljui, kila mmoja huliliandaa. Wajua kuna kitu saa ingine sisi hufahamu makosa. Ukisikia kuogopa ndaa ni kubaya kuliko kuwa na ndaa. Kuna dua Mtume swalla sallam aliomba akamwambia, Allahumma inni a'udhu bika minal faqri. Je, Mtume aogopa kuwa maskini? Haogopi. Mtume huogopa kuogopa kuwa maskini. Wajua waweza kuwa wewe maskini lakini hata huogopi ule umaskini, na waweza kuwa wewe tajiri ukawa waogopa umaskini. Sasa ule maskini ukamwona yuaishi uzuri, manake haogopi. Ajua umaskini si maradhi, umaskini ni hali Mungu haupanga. Na we tajiri ukawa huwezi kuswali jamaa, huwezi, bwana maisha magumu. Sasa ikiwa wewe unasema maisha magumu, we mwenye supermarket walilia, ustadh tulia na midua bwana maisha magumu. Si unao supermarket ule apita onde siku hata kikungia anunue kwa nini? We angalau unazo. Lakini ule apita onde ukamwona bukhair wa 50 fi qararin makin. Wewe uketizie kwenye counter hutaki mtu akusalimia salam salam, nani bwana? Wewe uone, angalia nani alioingia hapa kununua, hali imekuwa namna, la haula wala quwata. Sasa kule kuogopa ufukara, faadhaqahumullahu libasa alkhawfi waljuu, kila umuonaye, kullu man ala dunya yashtaki dahrahu ya laita shi'ri dahru liman, kila ibnu dunia, kila kijana aliyoko ulimwenguni ushtakia ulimwengu mbaya, ulimwengu ni hivi. Ya laita shi'ri dunya liman, natamani niulize sasa hii dunia mwenyewe ni upi? Maskini ulalamika, tajiri ulalamika, hela ya nani ni? Ujue kwamba si yenu nyinyi, yenu ni akhira. Kwa hiyo andalia kule kule, hakuna atakao kuipata akhira akalalamika. Lakini maskini talibu dunia walam yudrikaha, mbio itafuta dunia wala huwezi kuipata, na kule utakiwapo hupafiki. Manake haiwezekani Mwenyezi Mungu akukusanyie mawili pamoja, dunia uipate itakiwapo na akhira uipate. Sababu ad-dunya bintul akhira, faman aqada ala albinti haruma alayhi al-umm. Binti dunia ni binti ya akhira. Waweza kuwa mama na mwanawe? Yawezekana? Salala we adui mno. Hata kwenye dini gani? Sijui kama iko dini ya ruhusu uowe kijana kisha baada ya siku fulani mwambie mama, sasa wakati wako. La ilaha illa. Yani mama mke wako ukusanye ngoma mbili, siyui. Kwa kuoa ikiwa wako wafanyao hufanya, lakini kwa kuoa hakuna dini ikubalio. Kwa hiyo aoao dunia ashajiharamishia akhira. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo kijana ni moja katika neema. Ukikufuru ndipo pale Mwenyezi Mungu hujalia ukateswa na wanao. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Wanazuoni wametuambia hapa neema kwamba akbaru ni'matin najabatul auladi, ni kuzaa watoto. Leo kuna wenzako miskini, ukimsikia mtu enda Maka, niombe na mimi Mungu mpate kijana. Wewe mwanamke atahirike kwenye hedhi tu, labda wewe umetia speed governor, lakini ikiwa sawa sawa utaporomosha vijana. Na Waswahili kuambia utajiri wa maskini ni nini? Mbana. Shukuru, alhamdulillah. Kuna wenzako wa tayari walipe malipo aina yoyote, kiwa kuna uwezekano wa kupata kijana apate, watowe sadaka aina yoyote. Bali kuna watu fanya na ushirikina hasa, sallallahu salama wa afya, ikawabidi mpaka waende kwa washirikina, kwa waganga ili wapate vijana. Na wewe bwana, mke wangu, ela taratibu, umekuwa uniteremshia tu kama panya. Wewe ukaenda Saudia livu ukia umeminiwa, ukia huku ukiondoka tayari mke humita. Mashaallah, shukuru neema hiyo. Sasa hii ni neema.
Neema usipoitunga hubadilika ikawa nikma. Sasa neema huwa taka mambo mawili. Kitu cha kwanza ushukuru, kitu cha pili uipe haki yake ile neema. Sasa watoto ni neema. Walipokuwa watoto ni neema na wataka kuangaliwa, wana majukumu, Mwenyezi Mungu akajalia kutengeza kwake kwa ndia nzuri. Wallahi ingekuwa vijana nkununua, hakuna angenunua. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu. Maana ukamsikia mtu, afadhali angekuwa yai kalichemsha, singekula bofulo kavu. Yaani ingekuwa hawa watoto kwenda kununua, wangekuwa wenye watoto kidogo sana kwa sababu ya dhiki ya kulea. Lakini Mwenyezi Mungu alitupa haya majukumu na akatwambia kuna mambo lazima muwafanyie watoto na ndia ya kumpata tamu. Hakuna mara nyingi lao kumuuliza wewe, we mwaka huu ulimzaa mwaka gani? Nilimzaa 2000 nimemzaa. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Maana kijana alitengezwa lini? Januari, sio? Mwambie we Januari ulikuwa lazima upate utengeze kijana, hata sikumbuki kama ona. Ye ufanya inkwa yake. Mungu akampa kijana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatutanabahisha mapema, akatwambia nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum waqaddimu li anfusikum. Kabla hujaingilia, angalia ni namna gani utajitengezea hoyo ambaye kwamba atapatikana kwa hilo tendo. Jua atataka kulewa, ujue ana majukumu, ushajipanga. Sikujua kama mke wangu atapata mimba. Sasa ulikuwa unataka nini? Ungempa mai ya glasi ya kano, wewe ndio kwa starehe naye, kisha unena sikujua. Ujue ulikuwa unataka iwe vipi? Uambiwe haya, yeo ndio siku ya mimba kuingia, atakaye mimba ni yeo. Hakuna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya majukumu na uzito wote alioweka kwa mzazi kumfanyia kijana, alimsahilishia ndia ya namna ya kumpata. Akamwambia wewe kumpata huyu kijana utampata kwa ndia tamu, kwa ndia ya ladha, kwa ndia ya raha, lakini baadaye tutakuwekea majukumu uyasimamie. Subhanallah. Dhalika taqdirul azizil alalim. Angalia mpangilio. Sun'at Allah allati atkhana kulla shay. Hodari Mwenyezi Mungu kupanga nidhamu mutakamila, hakuna kufeli ndani yake. Programu mzuri haibadiliki, anaipinga yuwapinga basi, lakini anaitamali hana budi akubali kwamba huyu ndiye anastahiki kuwa Mungu. Angekuwa majukumu haya tuliowekewa ya kulea na tabu ni haya, shati ufanye kazi, ukipata utundanye utundanye, kisha uende supermarket, nataka kijana cha kiume. Na angefanya haya yo, wewe umemzaa na humwangalii tena, hulalamika kwambia sasa atanipunguzia, nilikuwa kila kisaga kilo, mbona vipi Meru kuuliza, mbona siku hizi nachukua nusu? Mwambia kuna na kijana ameongezeka. Wewe ulalamika kijana amekupunguzia nusu ya marungi. La haula wala. Ha, wewe kweli ungeweza ukatoa senti haswa ukata kula marungi uende ukamnunue kijana? Ona mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi hawangenunua. Sasa vijana ndio matunda ya ile ndoa. Aowaye yoyote ajue kuna mawili. Kuna Mwenyezi Mungu kuwajalia wakawa ule mti walioupanda ni wenye kuzaa au ni mti tasa, lakini hakuna za kujijua kwa sababu afanyao ni yeye. Yahabu liman yashau dhukur wa yahabu liman yashau inatha wa yaj'alu liman yashau aqima. Huku yahabu humpa ni zawadi. Angalia uslubi wa Qur'ani, kupewa menena ni zawadi, lakini ilipokuwa kuwa ni tasa hakunena zawadi kuwa tasa.
Humpa mtihani ili wewe ukiwa tasa usibabaike kwamba ni mtihani Mungu amekupa kuangalia vipi utasubiri. Je, waikubalia kheri kama hii? Kwamba kheri kwako wewe usiwe na watoto. Lao ungepata watoto pengine ungekuwa ni sababu ya kuingia motoni. Leo ni wangapi waiba kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao? Leo ni wangapi wazini kwa ajili ya kuwapa maisha mazuri watoto wao? Leo ni wangapi wadanganya kwa ajili ya kuwafanyia nini na nini watoto wao, bali kuwafanyia wake zao. Leo ni wangapi wanena urongo, waje pao makazini, wazanyao vitu vya bosi ili maisha ya mke wake yawe mazuri. Mke wake hajapata nguo zaidi, by any means, hataki kujua halali haramu, shubha, lete muhimu nana ataka huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia wewe usozaa usione kuna jambo jingine lolote, kuna kheri kwako wewe kutozaa, na wewe ulozaa kuna kheri ikiwa utaipa haki kile ulokizaa, na ujue si wewe ulokitaka, alokupangia ni yeye, kwa sababu yeye ndo amesema yahabu, yeye ndo atoao, yeye ndiye apangao, si wewe upangao. Sasa vipi je, utaukubali na kuufurahia mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kikumbuka kisa bwana mmoja alioa mke zamani zamani, kwenye karni ya pili au ya tatu. Alipooa mke, wayua we zamani zamani ulikuwa kwa we mke uambiwa tu ndowe Ali, taka uende ukaoe kwa mimi yako kule, huyu uenda kumuoa mnene, mwembamba, mweupe. Ikiwa labda mumewahi kumuona wakati kijana kitoto, sasa uanze kufikiria sisi tena bado limebaki vile vile tuntuni. Ndio ukaona mtu wa kwanza kuweka sunna ya kuwa ni sunna watoto wadogo vile visichana havijafikia miaka 6 7 wende katika musalla al-Eid, ni sunna siku ile watolewe, ili yule atakaye kuposa aweze kuguess, huyu hebu mpe kama miaka 5 tena. Ukiona wale vijana wote minene minene, kwa ami huyu mitrakta, ngoja niangalie upande unu, angalia huku ukaona miwa watasi tu, huku nzi saluni. Umeona, utapata kukisia. Sasa mtuete wanaume tu, tutaweza kukisia wanawake kwa wanaume? Kwa kazi tena umtukue mwanamume mtowe towe ndevu. Tumefahamu? Sayyidina Umar ile ilikuwa ni hikma ya kuwahimiza watu waje na watoto wadogo, ili kwa ule atakayekuoa aweze kukisia, kwa ami yangu, au amewahi siku moja kumuona ngaa siku ya Idi. Vijana wadogo hawatamaniki, lakini waweza kupata kiasi cha kukisia. Tupo? Sasa zamani ilikuwa kwa hakuna namna hiyo. Wewe wataka kuoa, yalla huozeshwa tena. Wewe bahati nasibu, ukiingia chumbani ukamwona mke, mbona huniangalia? Ami kuangalia wewe, yeye angalia kwingine, kuma kuangalia wewe. Maana itakuwa kama kisa cha ule Juha. Juha alioa mke, ule mke akamwambia mume wangu, mimi nina tatizo moja. Baada ya kumuoa, ehe, tatizo gani? Akamwambia mimi kila kitu ona ziwiliwili. Akamwambia zitu zote ona ziwiliwili, ila mimi niona mmoja tu. Maana itakuwa kazi ikiwa mimi pia mumeo utaona ni wawili, hatutojua kisha mkweli ni upi. Sasa huyu bwana aliozeshwa mke. Alipoozeshwa mke hakumpenda ule mke, lakini mke. Sasa huyu bwana kujibu wazazi kwa mimi sikumpenda haiwezekani, kabidi afanye tendo. Kuketi naye haiwezekani. Akamwambia bwana, mimi nataka kwenda kutafuta elimu. Ha? Yaani wewe siku zote unafikira elimu, yuzi kunioa mimi, yaani hii kuingia ndani ndio ukizuka umezuka wataka kwenda kusoma. Ule mwanamke akamwambia, mimi najua mimi si choice yako, mimi si choice yako, lakini Mwenyezi Mungu atuambia Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fihi khairan kathira. Sio mistaki, mistaki, subiri, weza ukalitukia jambo, kumbe Mungu hujui ndani yake amekuwekea kheri kubwa sana. Sio na haraka. Yule akamwambia inshallah, lakini mimi sitaki kuvunda azma yangu hata mimi nisafiri. Kweli baba akasafiri, akaketi kama miaka 20 namna hii, miaka 20 ya usoma tu. Aliporudi kaingia msikitini, kuingia msikitini kuswali, akaona kijana mashallahu husomesha esha ala dars, yani hutoa zipande za kisawa sawa, hutoa elimu, elimu bimaana alkalim, na watu wote wametulia, wanyamaza, wafurahi kusikia. Kanena mashallah, mwana wa nani huyu? Mtu kuwa na kijana kama huyu. Sikia kijana atoa majauhari ya elimu, fani tofauti tofauti, akieleza aya huichambua kila upande, akieleza hiyo hadithi ya Mtume, na kijana ana haiba na nuru ile ya ilmu. Simahum fi wujuhihim min athari, ukimwona utamuyua huyu ni mtu yuwaswali kweli, sio anakovwa, yuwaswali. Alama ya sujda, maana ya sijida yatembea na yeye, sio kovu ya hapa ya sijida. Hana azungumzao naye, hata na babake na mamake hawaneni, itakufalia nini kovu? Athari sujud, maana ya khushu. Simahum, Mwenyezi Mungu anasema alama zao ziko kwenye nyuso, ukiwaona utajua hawa ni watu wapenda kuwa na khushu. Hajikui, hajigambi, hajibagui, hayo na kibri. Hii ndio athari ya sijda. Lakini athari ya sijda ni kuwa una alama kama kitumbua hapa, jeuri kama wewe hakuna, mkorofi kama wewe hakuna, mshenzi kama wewe hakuna, mtesi kama wewe hakuna, mwizi kama wewe hakuna. Faida yake nini? Sijakwambia ukisie watu, nakwambia kila mmoja ajiangalie, asikinaye kuwa na hii. Ule baba akimwangalia ule kijana mashallah, akapumbaa sana. Basi kumaliza darsa, ule kijana akatoka kenda zake. Sasa ule baba amekuwa huulizia, kijana wa nani huyu? Jamaa umwambia, huyu babake alisafiri, hata yeye mwenyewe kijana hamuyui babake, alisafiri siku nyingi, hayulikani ni mtu gani. Lakini ule baba akuyua nyumbani kwake. Ule baba akatoka gumwanda gupili mpaka kule nyumbani akagonga. Ule kijana aliokuwa akitoa darasa akaya akafungua mlango, akamuuliza huku kwa fulani, akamtaia mamake ule kijana, akamwambia umemuyua hiyo huyo mwanamke? Manake kijana shekhe, sio mtu amekutaia mamako. Ndiye mamangu. Wewe umemjuaje na mamangu? Kuna alaka gani wewe na mamangu? Watu walikuwa na murua bwana, watu walikuwa na heshima. Sio wewe tena mtu ukiona naye bwana wamjua fulani, ule ndio mamangu. Yaani wewe itangazia mamako, wamtangazia mke wako, wamjua yule fulani, mwana mashuhuri, mwanasiasa mkubwa. La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Wewe umetoka utokako kulipataje kumjua? Akamwambia mimi ningekuomba kitu, nenda kwa mamako mwambie kuna mtu kwenye mlango akwambia wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mtaiye, hii ni aya. Basi ni kijana akafunga mlango, masala ni aya, si ni aya, nitakwenda kumtaia aya. Akaya mpaka kwa mama, kuna mtu mlangoni megonga, meniuliza huku kwa fulani amekutaja wewe. Mimi nikamuuliza wewe umemjua yeje huyo mwanamke? Pengine ni mjomba wangu, pengine ni nani yangu, pengine mmeshangaa mtu kukutaja wewe. Manake watu ilikuwa zamani ni ajabu mwanamke kujulikana kwa jina. Manake huwezi ukajua nyumba hii kuna mwanamke yuaitwa fulani, kwa sababu mume akiita ataita oha, aye, mamake fulani, Ummu Ali, Ummu Ahmad, Ummu Abubakar, sio Hadija. Watu wote wajua nyumba yenu keti Hadija. Haula. Angalia jamani, tusiteke. Haya ndio maisha sisi tumeinukia namna hii. Yaani wewe inukia mpaka wakaribia kubalighi, hujawahi kumsikia babako kutaja jina la mamako kabisa.
Sisi wateni maisha ya nyuma yetu, sisi tumeinukia, hujawahi kumsikia babako akitaja lile jina la mamako ni vipi, ummu fulani, ummu fulani, ummu fulani, ummu fulani, mpaka ule kijana labda ukimuuliza we mamako aitwaje, atakwambia Ummu Izudini. Hajui, halisikii likitajwa. Mwanamke ilikuwa ni aibu kujulikana jina hata kujulikana mwili. Ulizeni leo. Akamwambia, ehe, amekwambiaje? Akamwambia, nenda akamwambie mamako msomee hii ni aya. Yule mama matozi akamtoka, akamwambia, mwanangu, huyo ndiye babako. Ah, babangu? Eh. Kuwaje ndio babangu? Akamwambia ndiye babako kwa sababu siku aliondoka mimi na yeye maagano yetu mwisho ilikuwa ni hii ni aya. Kwa hiyo hakuna awezao kujua kwamba tumeagana na hii aya ila ni mimi na yeye na watatu wetu walikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpishe aingie. Yule baba akaambiwa ingia. Sasa baba na yeye uuliza, huu barobaro ufanya nini huku? Wewe nimekuata wewe peke yako pata hiyo ukaishi na barobaro. Ona ghera. Ghera. Sio umemwona shekhe uko kwangu leo. Hakuna shekhe uko kwangu bana. Huyu ni mke wangu, hakuna kuamini. Huyu ni mke. Masala ikifika masala ni mke, hufai kuwa na dhana njema. Haswa yani wewe mdirika mtu nyumbani, wewe na wewe tu, shekhe ngoja kufanya dua. Hakuna kufanya dua. Shekhe leo utakula mbati leo. Haya, huyu kijana ngoja kufanya nini? Akamwambia ile aya nilipokusomea ndio hii kheri yenyewe. Hii ndio ile kheri yenyewe nikakwambia. Sababu mimi nilihisi siku ile wewe tulipofanya tendo nilihisi ujauzito. Ikawa mimi sitaki wewe uondoke ule ujauzito. Nikatukua jukumu lote ni kukusaidia wewe kulea kijana chake. Kijana ni huyu. Mwamuiwa kijana nani? Ni al-Imam Malik. Imam Darul Hijra. Imam Malik, ukisikia wewe Imam Malik, asili ya kuwa Mwenyezi Mungu kumjalia akawa mwana, mama aliipotolea. Hakupata malezi ya baba miskini. Baba akija ona tayari chuma kimeshaoka. Kwa hiyo usiwe na haraka wewe kutukia jambo, pengine katika lile jambo Mungu aweza kujalia kuwa kuna kheri, huijui wewe. Vijana ni matunda ya wazazi. Ikiwa vijana ni matunda ya wazazi, yatakiwa ule kijana kuna mambo yatakiwa sisi wazazi tuwafanyie. Nayo kama tulivyosema, jitahidi kabla hujamfanya ule kijana. Tumeambiwa tumtagulie mama, tumtagulie baba, na ndio tukaambiwa katika baadhi ya athari, tazawajul akfaa wazawijuhunna, oani wanaofanana na nyinyi na waozesheni wanaofanana na wao. Wewe oa anayefanana na wewe, wewe wapenda mambo gani? Zengea. Mimi nakumbuka leo, hata si mbali, leo kuna mwanamke ameniuliza swala, ustadh, mimi kuna mwanamume ameniposa, lakini ameniambia mimi nikikuoa huna ruhusa kuvaa niqab. Yaani kwa maana huna ruhusa kujistiri, lazima ujitangaze. Mume badala ya kushukuru amepata mke ataka kujistiri, yeye umwambia mkewe, mimi nikikuoa nakwambia mapema jistiri sasa, lakini nikishakuoa huna ruhusa kujistiri. Je, naweza kuvunda uchumba? Kamwambia waweza kuvunda kwa kila pande, ingawa uchumba hautaki sababu. Wewe waweza kumchumbia mtu ukamwambia basi samahani, sitaki tena. Ah, kwa nini sitaki tena tu? Kwa nini nitake tena? Sikutaki tena, si nilikutaka, sasa sikutaki. Hakuna sababu yoyote, waweza kuvunda uchumba.
Je, ikiwa sababu kama hiyo, yani mume hela, huyu ni mume kweli, ana akili? Wewe umpata mke yeo kukwambia mimi napenda kujistiri, mwambie sitaki, usijistiri. Mambo kuvaliwa ninja, hawa vao ninja wengi ndo wakorofi, ni wao wametumia ule ukorofi. Kwani mtu akivaa kando yeo, tunene yeo, wezi wote wavae kando, tutaambia mashehe vueni kando muvae tracksuti wakazi, au wale mashoga wao vaa makando, yo tutaambia mashehe vueni la. Na wanawake wachafu wote wavae mashuga, malaya wote wavae mashuga. Yani ina maana turudi majumbani tuambie wake zetu msivae tena mashuga, nyinyi ndio vaeni zimini. Yani kuna kitu huwezi kukikataza kitu kwamba kuna ati, kuna watu wametumia kitu cha sawa katika mahala ambako si sawa. Tumefahamu? Wajua iko mentali hini kwamba mtu amemwona mwanamke usiku vee ninja, mimi mke wangu simruhusu tena kuvaa ninja. Ukivaa ninja siku hizi hudhaniwa mabaya. La, mwambie avae ninja, afadhali adhaniwe mabaya kuwa amevaa ninja kuliko kutembea wazi adhaniwe ni walii. Sababu kule kutoka wazi sharia imemkataza. Sasa wewe si afadhali uvae kanzu udhaniwe shekhe kuliko uvae three-quarter mtu mzima. Hela mtu mzima wewe na three-quarter paka yeo umevaa three-quarter na kifulana kimekata mikono huku, watu hawezi wakufasirie. Bado tu wewe mwenyewe huioni. Uve na buti na zile zisoksi zifupi, yani hatuisi hata tukupeke wapi. Uve na chepeo tena mwenyewe umekiweka na upande namna nini, kisha unene navaa tu. Fadhali uvae kanzu wewe unene umevaa tu. Sasa kumtafutia ni kitu muhimu, kuoana ni kitu muhimu, kila mmoja aoe mfano. Ukishakuwa umeoa, hakikisha mke wako wakati wa kutana na yeye piga bismillahi, ili yule kijana umprotect na shetani. Akizaliwa yule kijana, anapozaliwa ni uzuri wewe mzazi umwadhinie, aadhiniwe yule mtoto. Na hapa kuna nukta muhimu nataka nielezee. Adhana ya mtoto, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwadhinia Sayyidina al-Hussein wakati alipozaliwa. Adhana ya mtoto ni sunna kuadhinia mwanamume, kiwa hakuna hata mwanamke, hakuna mwenye kumwadhinia, hufaa kumwadhinia. Ile adhana ya mtoto hufaa kumwadhinia mwanamume, akiwa kwa mwanamume ni bora, kama hako mwanamke hufaa kuadhini. Kama kutinda mnyama bora ni mwanamume, lakini ikiwa mwanamume mwenyewe mimi siwezi kuangalia damu, keti kando, mama mwambia kaa kando nikuoneshe. Kuna wanawake wana roho ngumu baba. Kuna mwanamume hawezi kuangalia kuku akitindwa, kuku akitindwa usikia kisunzi, hoyo utamwona au yaone ngamia atakuwa hii. Sasa je, mwanamke afaa kutinda? Naam, mwanamke afaa kuchinja. Chinja kuku, kuchinja mbuzi, hata kama ataweza kutinda ng'ombe, bora aweze yeye. Wakati wa Mtume swalla sallam kuna mwanamke alitinda ngamia, na hadithi sahihi. Kwa hiyo adhani ni sunna kuadhinia mtoto kwenye shikio la kulia. Ile ikama ni kukisia tu, wataka kimu kwa upande wa kushoto, hutaki basi. Kadhalika atasmiyatu biismin hasan, ni uzuri ule mtoto mpe jina zuri, sio utunde jina la dharubu. Mtoto akiwa mbele ya watu hawapende. Mi naitwa mpaka jina alibadilishe badilishe, alishaliki shaliki, alishaliki shaliki, hawezi kunena mbele ya watu jina langu nkadhaa. Sitaki nitaje jina, ninaambia ustadhi hilo ndo jina baya. Manake kila mmoja kwao huwa lina maana mingine, kwetu kama maana mingine. Sasa wewe angalia jina ambalo kwamba litakuwa na maana mazuri. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, wulida liya llaila ghulamun, leo usiku wa leo mmezaliliwa mtoto wa kiume. Fasamaituhu bismi abi Ibrahim, Nimemuita kwa jina la babangu Ibrahim. Unaona hadithi kwenye Sahihi Muslim kuonesha kwamba ni uzuri kijana akizaliwa apewe jina zuri. Na katika hadithi nyingine twaelezewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ulida li Abi Talha ghulam. Abi Talha alizaliwa, alizaa, mke wake alizaa mtoto, akamletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fahannakahu, hannakahu, akamfanyia tahnik. Na hii kwetu hakuna hii tahnik. Ni ule mtoto mdogo hurambishwa tende au asali. Mtoto mdogo akizaliwa ni uzuri arambishwe tende au asali. Na tiba, hawa madaktari wa kisasa wamekwenda kupekua pekua kutaka kutia ila, nyinyi nanyi Waislamu mmezidi, mtoto yoanza kuzaliwa kumvalisha kumrambisha tende au asali, faida gani? Wakakuta kwamba kijana yoyote mujaradi wa kuata tumbo la mamake, tatizo alipatalo kwanza ni sukari kushuka chini. Sikuwa na maradhi ya sukari, sukari hushuka chini. Ndio mwanzo Mtume akawa humwandikiza nini? Asali. Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Hawampati, watatafuta kila ila kumtia, kila wakitafuta huzidi kupata, wao ndio hupata kuzidi kusilimu. Amjiambie wewe Muislamu, umekuwa uketi paka nini hikma ya kufanya nini? We fanya tu kwamba mtume wako amenena, mpaka ujue faida yake ndio uweze kufanya. Shangaa mimi baadhi ya Waislamu mpaka kitu kwambia fadhila za faida, hikma. Kuna hikma gani kufanya kitu fulani? Maadamu mtume amesema fanya. Si vibaya kujua, lakini kuna watu Waislamu hawataki kujua, hawataki kufanya mpaka wapate. Nini fadhila za kula kwa mkono wa kulia? Nini fadhila za kula kwa mkono? Yaani yeye pia haamini alipokuwa mtume asema kul biyaminik, kula kwa mkono, tena kwa mkono wa kulia. Hajui, hawezi kukubali mpaka waulizwe, akenda akapata. Kumbe chakula chochote kikipambana na hizi fingerprints, kile chakula tayari huwa kimeanza digestion, hakijaingia mdomoni, kwamba hizi ni sumu sana na chakula. Chakula chochote ukishakukishika hapa, khalas, kile chakula hicho vundika vundika. Kwa hiyo kikiingia huwa tayari kimeshaanza kufanya nini? Ile digestion imeanza kuanzia nje. Hawe uliza kijiko, na kijiko kile handa kuliwa na mlevi. Mkwenda hoteli kijiko hicho hicho mlevi ndo handa kulia, mvuta unga handa kulia, sijui mwenye kula ugoro meli ya kijiko hicho, jiko hicho hicho mwenye TB imekula hicho. Si afadhali mkono wako na hakika nao kijiko hisi, pengine kile kijiko ule weta kule ndani mwenye ndo kwa kikunia tena makapo namna hii. Msende tena mkala na sijiko, yaani nafanya kusudi na mimi. Huwata si hata yakini washaka yakini nini? Wala mvarongo wapendi zijiko, mbona ikifikia wakati wa fupa hawashiki kwa jiko huku na huku, utamwona mtu shika kwa kijiko, siwe mpambe sana, fanya mpambe ukamwona mtu hata chips hawezi kuzishika na kisu. Shika mwanamume kula sawa sawa, shishe zijiko umekula chips mwamwa, koroga chips twende. Teti zenu susa nzima chips za kuliwa kwa dakika 5, wewe mpoteza wakati kwenye kula. Umeona sasa hikma. Kwa hiyo ni uzuri ule kijana kumfanyia tahnik, kumlisha tende. Si lazima umpeke kwa shekhe, manake haya mambo mengine watu wanadhiki ile kumpeka kwa shekhe, lakini taka uyue hii ni sunna. Walimpeleka kwa mtumi kutaka baraka ya mtumi swalla sallam. Kwani kulishana tende mpaka mshen tende ni asali tu, na wewe umpelekea hapo shekhe una itikadi naye. Lakini pengine wewe ukimwona mtu amempelekea shekhe fulani, wamezidi, na wewe mpelekee wako, hakuna tatizo. Masala mengine haya si ya kuleta ugomvi wala nini. Kwa hiyo ni uzuri mtoto akizaliwa umfanyie tahniki, kumlisha tende au asali. Nzuri sana, ni muhimu. Usimlishe ni kumrambisha tu kidogo, usiende ukamtia jiko zima, kidogo tu, ili aibusti ile sukari. Ile sukari hushuka, sukari ya mwilini yule kijana akizaliwa.
Wasamahu Abdullah, Abdullah bin Talha, Mtume akampa jina Abdullah. Na katika hadithi iliyopokewa na Abi Darda, Mtume atuambia innakum tud'auna yawm alqiyama bi asma'ikum fa ahsinu asma'akum, nyinyi kila mmoja ataitwa kwa jina lake Kiyama, kila mmoja Izzuddin, naam, Fathi, naam, Abu Bakar, naam. Basi fa ahsinu asma'akum, majina ngapi? Yani majina mazuri, sio sikia mtu ankuliwa kuchu, ha, hilo jina, yani jina zuri. Tengezani majina ambayo kwamba yani utamsikia mtu kwambia ina kama upanga, na maina mazuri bila shaka ni aliyoyaita yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masikitiko yeo, mtu kimwambia muite kijana chako, muite Ibrahim, muite Abdullah, muite Ismail, kwambia majina ya kizamani haya. Wataka sasa muite Ronaldo basi, si ndio ya sasa? Ita maina ya vijana wa Mtume, au ni majina ya mitumi, au ni mamake mitumi, au ni wake zake mitumi. Si uzuri kuita majina yasiokuwa na picha nzuri. Na angalia Mtume swalla sallam, imethibiti kwamba yeye aliwahi kubadilisha watu majina. Yeye Mtume amewahi kubadilisha watu majina. Wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi jina langu ni kadhaa. Mtume akamwambia la. Kuna mmoja alikiitwa Asia, Asia yani mwenye kuasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Jamila, wewe si Asia, wewe ni Jamila. Na mwingine alikiitwa Asram. Asram maana yake ni mtu alokatika, akiitwa Asram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Zaraa, wewe ni Zaraa, si Asram. Mwingine alikiitwa Harb, Harb, vita. Na Sayyidina Ali alikipenda sana jina hili. Alipozaliwa Sayyidina Al-Hasan, Mtume alipozaliwa Mtume alikuwa hako. Mtume akija akaambiwa kumezaliwa kijana, akaambiwa umemuita nani? Akamwambia nimemuita Harb. Sayyidina Ali alikuwa penda zita. Harb, akamwambia hakuna Harb hapa nyumbani kwetu, huyu hadha Hasan, huyu ni Hasan. Alipozaliwa Sayyidina Al-Husaini pia Mtume hako, akia yeye Mtume ameshazaliwa, akamtukua akamwadhinia, kisha akamuuliza umemuita nani? Akamwambia nimemuita Harb. Akamwambia hadha Hussein. Alipozaliwa tena mwingine Sayyidina Ali akamuita Harb, akamwambia hadha Muhsin. Sayyidina Ali akaona sasa kuitiki tena Harb, taki tena Harb meghairi. Sasa kuna na mwingine Mtume pia alimkuta akamuita Harb. Mtume swalla sallam akamwambia wewe ni silm, wewe ni amani, si vita, wewe ni amani. Mwingine Mtume swalla sallam alimkuta akiitwa Almultaja. Mtume swalla sallam akamuita Almanbaith, machimbuko. Sio wewe mahala pa kulala, wewe mahala pa kuchimbuka, wewe ndo mahala pa kutoka fikra. Na mwingine alikiitwa Shi'bu Dhalala, yani barabara ya upotevu. Kama yeo mutakuta Muislamu ende akaite sehemu ya jina la mtu ambaye ajulikana kwa ubaya, kama Kilopatra. Kilopatra ni mwanamke malaya. We Muislamu ende ukaite sehemu yako Kilopatra, au uite maskani yako jina la kitu ambacho kwamba hakiyawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu hata siku moja. Upo Muislamu ende aite kitu chake jina baya sana, kuwatarajia jambo gani? Na wako pengine amuite mtoto wake aswa, mwambie umeona huyu ndiye mwenyewe George Bush. Ha? La haula wala quwwata illa billah. Basi ingia na Sharon. Umeona? Waite vijana nena, huyu ndiye Hamza huyu. Umeona huyu? Huyu ndiye Umar bin al-Khattab, huyu ndiye Khalid bin al-Walid. Hiyo nyumba utaiona ni nyumba Uislamu mtupu hapa. Lakini ukisikia huku kuna itwa fulani, huyu sijui, yani maina mabaya mabaya, la, haitakiwi.
Kwa hiyo Mtume swalla sallam alipita sehemu akaona imeandikwa Shi'bu Dhalala, yani vitotoro vya kupoteza watu. Mtume akaita Shi'bul Huda. Na kuna kabila likiitwa Banu Mughwiya, kabila la kutapeli, Mtume akaliita Banu Rushd, kabila la kuongoza watu. Kadhalika ni uzuri mtoto wako akizaliwa, si umtinde mtoto, umtindie mbuzi au ng'ombe, si kuku, mbuzi au pandrayu, mbuzi, ng'ombe, ngamia. Ni uzuri ukizaliwa mtoto wako, yani mke wako akikuzalia mtoto umfanyie akika, wengine huita nasika, na hii ni kauli bora kuita nasika. Nasika ni hayawani hutindiwa ule mtoto siku ya saba baada ya kuzaliwa. Ikiwa mwanamume ni uzuri watindie mbuzi wawili, na mbuzi awe amefika miaka 2, au kondoo amefika mwaka mmoja. Kondoo wajua mwaka mmoja huwa ameshakamilika. Mbuzi wa mwaka mmoja bado kikalichenana hakiliki. Unajua kondoo ni strong na kondoo ni bora kushinda mbuzi. Huku kwetu tu watu hawampendi, ukwambia kondoo mtia maradhi. Kondoo hutoa maradhi, kondoo hutoa. Wewe ukitaka kujijua una maradhi au huna, kale nyama ya kondoo. Ukijiona mgonjwa, kumbe ulikuwa mgonjwa, wewe hujijui, kwa sababu ile kondoo sasa yafanya nini? Yatoa yale maradhi yaliyomo ndani. Sasa ikiwa amezaliwa mwanamume, utamtindia kondoo wawili au mbuzi wawili au mbuzi na kondoo, waweza kumix. Ikiwa mwanamke ni mmoja, na ndio utaona hapa lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Sasa huyu mbuzi utakaye kumtindia, uzuri awe siku ya saba, na ni uzuri umnyoe nyele siku ile ya saba kama anazo. Kama huna usipitishe kijembe ukamrarua rarua ule kijana. Na sawa kijana mva kike au mva kiume, utamnyoa zile nyele. Ni uzuri uzipime kwa mizani, ima upime kwa dhahabu au fedha, kile utakachokupata utatolea sadaka. Tupo? Yaani ule kijana baada ya kuwa wewe umemnyoa siku ile ya saba, zile nyele utazitia kwenye mizani ya kupimia dhahabu. Kiwa anazo, kama amezaliwa nyekoko basi imekula kwake. Kama anazo kigramu moja, nusu ya kigramu, gramu moja shilingi 200, toa sadaka ile 200 na utinde. Sasa ule mbuzi atindwao hapa ndo kuna kasheshe, kuna sema haifai kuvunda mifupa. Opa, tuko sasa. Sikiza, kule kuvunda mifupa na kutovunda mifupa yote ni fali. Kuvunda yafaa na kutovunda shauri yako. Wale wasovunda mifupa wamepiga fali kwamba ule kijana asivundike ziungo. Nani kuvundika ziungo? Mmempangia mwanao awe footballer, mpangie asome Qur'ani, haina Qur'ani haisumbui ziungo. Sasa ule anena usivunde kiungo, hakuna ni kupiga fali. Ya Rabbi, kama mimi sikumvunda huyu mbuzi viungo, na mwanangu nihifadhia asivundike. Upo ni fali tu amejipigia. Wale wavundao, na mimi huunga rai hii ya vunda, hupiga fali, ya Rabbi, kama ninavyovunda vunda hii mifupa, ivunde vunde nafsi yake isipende maovu. Ipi bora hapo? Ipi bora? Kuvundika nafsi au sio? Yo, angalia kila mmoja nafsi iko yu, huyo na hakuna kama yeye. Nini? Alihifadhiwa viungo, haikuharibiwa nafsi. Kwa hiyo afadhali uvunde, tie nia, Mungu aivunde vunde nafsi yake isipende maovu, isipende kibri, isipende dunia. Na hii hakika wanazuoni watuambia sunna ni siku ya saba na haina mkomo. Hata yeo umesikia Ami Umar, hata yeo ukiona hakika hukufanyiwa ujanani waweza kujifanyia mwenyewe. Upo mtu mzima yani aweza kujifanyia mwenyewe. Mimi siku babangu hakuwahi kunifanyia, fanya kama ule alioniuliza swala yana nena, kulikuwa kuna mtu tualika kila Idi, kila Idi hutualika chai.
Sasa Idi ya mwaka jana hakutualika, na Idi ya mwaka huu tumwambie atualike. Nikamwambia Idi ya mwaka huu nyinyi mualikeni yeye, nyinyi mtakualikwa nyinyi tu. Idi ya mwaka huu mwambie bwana, usiona mwaka jana wewe hukuwahi kutualika, ulikuwa pengine maisha, lakini sasa mwaka huu tutakualika sisi, Idi kwetu, au sio? Kuna watu wapenda kupewa wao tu. Wajua kuna watu tabia yao wapenda kuambiwa ete, ile kuambiwa shika shika, ukimwambia ete bala. Wajua hilo? Kuna watu hawapendi neno nipa, yeye apenda shika. Hata utolewa kisa kwamba kuna mmoja katika watu hao aliwahi kuingia kwenye shimo. Sasa kila endao mwambie ete mkono, wao kilima cha ete kwao hawakitaki, ete mkono mpaka akatokea jamaa yao akamwambia shika mkono, ndio yeye akashika. Si umefahamu? Yeye yuko kwenye shimo ataka atolewe, jamaa ajaye mwambia lete mkono, manake wao hawakubali kilima cha nini lete, wao kubali kilima cha nini shika. Sasa kila amwambiao lete mkono hataki. Huyu atakukaa kwenye shimo, siku hataki kukaa kwenye shimo, lakini hataki kile kilima cha nini lete. Mpaka akaja mwenzake akamwambia shika mkono, na yeye ndo akaupokea. Sasa kuna watu wataka kualikwa wao tu, hela jaribu na wewe mara hii ualike wendani wako. Kwa hiyo hakika waweza kujifanyia wewe mwenyewe, haina limit. Uzuri siku ya saba, hukupata saba, saba nyingine, saba nyingine. Lakini sasa kama mimi sasa yao nikitaka kuketi kukaunti saba saba, kwanza urongo, hesabu ya kizungu huipati sawa sawa, hesabu ya Kiarabu hakuna hiyo wao, hatukuandika sisi kwa Kiarabu. Manake wewe ukinena kwa kizungu na miaka 30, Kiarabu na miaka 31. Upo kila miaka 30 huongezeka miaka, kila miaka 15 ni miezi 6. Kwa hiyo miaka 30 ni mwaka mzima. Unaona tofauti? Kadhalika ni uzuri ule kijana kutahiriwa, ikiwa aweza, kama kijana wa kiume, ikiwa aweza, na ni yule daktari atanena, hichi bwana ni kidhaifu sana bwana, hakiwezi kustahimili kijembe, lakini na si uzuri uliate mpaka liwe barobaro. Kawa sasa uona haya mbele za watu fulani ule enda kutahiriwa. Uzuri ni siku ya saba, lakini siku ya saba ikiwa ule kijana aweza kutahiri, ni katika sunna za mitume min alfitra. Kuna mambo ni katika maumbile ya Uislamu, kutahiri, kukata kucha, sawa, kupunguza nyele za kwapa, kupunguza nyele za tini, ni katika sunna ni mursalina. Haya ni mambo sunna, mtu kutahiri, kukata kucha. Hakuna sunna kufuga kucha, hakuna tena, ni vibaya sana. Safari moja kuna mbadui alikuja kwa Mtume swalla sallam akaulizia kuhusu moja katika mambo ya ibada ya hija. Mtume swalla sallam akauliza, mtu huuliza ibada na yeye kucha utafikiri ndege, utafikiri ni ile eagle, si angekwenda kupunguza ile mikucha yake? Mtume alitukiza sana mambo ya kufuga fuga kucha. Hakuna sunna, hakuna sunna ya kufuga kucha, wala ya mwanamume kutia nini kidole hichi ati kutia hina, si sunna hiyo, si sunna zengeo, sunna ya kina nani? Si sunna ya mitume. Unao wenyewe walotia zidole hizo. Mwana mwanamume umetia tena, zingine mtu mzima na akili yake umekwenda kukitia hina tu chanda hichi. Hiyo si mila kisawasawa, si mila ya kiume kisawasawa. Hakuna sunna hiyo, sitie hina. Ile kupakwa hina ile wafanyao Arabu ile masala mbali, lakini wewe ukakihusisha hichi kidole tu atume kitia hina kidole kimoja tu, sunna kutia sunna mtume gani? Labda mtume wako wewe pwekee huyo, lakini ikiwa ni Mtume Muhammad haikuthibiti kutia hina kidole chochote. Hina sunna ya wanawake. Kwa hiyo kukata kucha, kukata nywele za kwapa, kutahiri kwa mwanamume, kutahiri kwa mwanamume na kupunguza nyee za tini kadhalika ni katika sunna. Fai mtu mpaka siku 40 wewe huyapunguza, la makosa. Kadhalika tukimalizia, Taalimihim, kuwapa elimu. Sasa ule mtoto baada ya kumpa malezi, malezi ni lazima, na anayelazimu kulea yani kumnyonyesha mtoto ni lazima, na anayestahiki kunyonyesha ni mke, mama, yani mama ule mtoto, ile ikiwa kuna sababu ambayo kwamba haziepukiki, ule mama ni mgonjwa, ana maradhi ya kuambukiza, hapo aweza kuondoshewa ile haki ya kunyonyesha. Lakini ikiwa mama mzima, baba akanena sitaki mwanangu anyonyeshwe na yeye, alisikizwi ile neno. Mwenye haki ya kulea mtoto mpaka miaka 7 ni mama. Malam tutazawaj, maadamu hajaolewa, mwenye haki ya kumsimamia yule mtoto ni yeye. Baada ya miaka 7 tutamuuliza mtoto, taka baba taka mama? Umefahamu hapa? Haifai kumpokonya mtoto mama kabla miaka 7 maadamu hajaolewa. Nafikiri hata kanuni ya Kenya ni hiyo. Ha? Kanuni ya Kenya nafikiri ni hiyo. Nena Kenya watakwambiaje? Ukimtukua we mama ujue baba amesema hawezi kumsimamia. Sharia ya Kiislamu tutakwambia mama mtukue na baba msimamie hivyo hivyo. Na baba yoyote asosimamia mtoto wake kuanzia kuzaliwa ajue ni masulia siku ya Kiyama. Bal lau yule mke wako, sikwambii mtalaka, sikiza vizuri, sikiza vizuri, tegeza sikio vizuri. Yule mke wako sijakwambia mtalaka, akakwambia mimi sitaki kumnyonyesha huyu mtoto mpaka unilipe, lazima umlipe. Na siwe mwanao, lazima umlipe. Huko kuna zaidi ya hapo? Kuna zaidi? Iko zaidi ya hapo? Mke wako ndiye mamake mwanao, lakini kitaka nimwandike bubu, lazima unilipe. Kila sondo shilingi 300, sawa mke wako, hakuna cha usisiki, lazima ufanye haya. Niambie leo mumeatana, ati mwambie sitokuangalia. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, lazima. La tudhara walidatun biwaladiha, haifai makosa wewe kukataa kumlisha ule mtoto. Na leo kuna wazee hivi nikwambiavyo, kuna mamama wana wasiwasi ya zaka za fitri, unena ule baba hakuniangalia mimba, hakuniangalia kuzaa, je atamlipia zakatul fitri? Tunamwambia muatie, si jukumu lako, maadamu ana baba ni jukumu lake, ye muate, hamnazo. Lakini atakuja kupambana na Mwenyezi Mungu. Kwani alofaradhia zaka za fitri mimi si shekhe, ni yeye Mungu. Nakwenda kupambana na yeye, wataka au hutaki. Kwa hiyo kumwangalia mtoto ni jukumu la mzazi. Kumlea mtoto, kumnyonyesha, mtu wa kwanza ni mama, mama yule mtoto. Ikiwa na matatizo, la kulazimu wewe mume kutafuta murdhiatin khaliqatin, wenye kunyonyesha, wenye tabia nzuri. Sio mama unyonyesha mtoto huku unapokuwa na maneno machafu, huku unapokuwa na maneno mabaya, huku unena maneno ya upuzi, huku imba nyimbo aghani maji na nyimbo mbaya. Kijana kitoto tu chikikua kimeanda huku umepanda baskili, jogoo sio nani amepanda farasi, la haula wala haisi kumtaya Mungu hata neno moya. La, watu walikinyonyesha wakisoma Qur'ani, mtoto mpaka akikua na yeye ashahifadhi Qur'ani, sababu ule mama kila akinyonyesha yuairudilia. Upo waweza kusema amefanya iye huyu alikuwa hapati hedhi. Mwanamke akinyonyesha sawa sawa miaka 2 continuously haioni damu. Mwanamke akinyonyesha sawa sawa continuously miaka 2 hawezi kuona damu. Lakini wanawake wetu ni hawa hucha kunyonyesha. Na yuzi wametoa tena utafiti, ngojeni nyi wanaume mutaraiwa na waume zenu na wake zenu, tafadhalini na nyinyi saidieni vijana kunyonya. Maana wametoa utafiti kwamba ni tiba kubwa mwanamke kunyonyesha. Maradhi mingi wayapatayo hupata kwa sababu ya kuata kunyonyesha.
Ziko kwenye YouTube, wewe ingia uangalie faida. Sasa wanawake watakimbilia nini? Wazungu wamenena. Unaona? Tena atakuwa hana hawahi, mwambie hende harusini, nataka kumnyonyesha mtoto bana. Harusi si kwa maslahi ya mtoto, kwa maslahi yeye asipate kensa. Si kwa maslahi ya mtoto kabisa, ni maslahi ya mtoto asipate kensa. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walio mbali safarini Mwenyezi Mungu awete salama, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah.